Naamini yanaweza akawa ni msaada kwa baadhi ya ndugu zangu au marafiki zangu au jamaa zangu. Lakini kubwa hasa ni shukurani tu, sina jipya au sina lingine la kuzungumza zaidi ya kuwashukuru watu ambao wamekuwa na mimi katika kipindi chote hichi ambacho tulikuwa tunatafuta ufumbuzi. Na changamoto kubwa ambayo ilitufanya mimi na wao tuendelee kuvumilia ni kukerwa na tatizo la neno positive. Hili jambo limewakera wengi ambao waliamini kupitia kwangu tunaweza kupata ufumbuzi wa tatizo hilo. Tulianza kwenye vipimo vile, nami nilikiri wazi kuwa sikuwa nimechunguza ukweli na uhalisia wa vile vipimo. Kumbe maji yana expiry date yake, vipimo yana expiry date yake, box ina expiry date yake. Lakini wao wanavyowapima watu walisema sio kipimo kinachoaminika, kinachoaminika ni Unigold. Nasi tukaamini hivyo, kwa sababu vinauzwa kwenye pharmacy kubwa, vinatolewa sehemu, hatukuvichunguza. Watu wakaingia kununua, tukawa tunawapima, kuna waliokuwa wanapata negative, kuna waliokuwa wanapata majibu tofauti tofauti. Siku moja alikuja binti, maskini ya Mungu, binti mdogo sana, ambaye kisha nunua boksi la kwanza, akanunua boksi la pili, akanunua boksi la tatu. Huyu ndo alinifanya nipate uhalisia, yani ukweli wa hivi vipimo. Na kuchunguza tukagundua tarehe ziko tofauti. Maji yana tarehe yake madogo sana, kipimo kina tarehe yake, box ina tarehe yake. Tukajaribu kuchukua vipimo vinne kupima, majibu yakatoka tofauti. Tukaenda kuuliza kwenye pharmacy, wanasema na wao hawajui. Kwanza wakashangaa. Baadaye wakakiri na sisi hatujui, sisi tunanunua hivyo hivyo na sisi tunauza hivyo hivyo. Tukaagiza nje vipimo ambao iligharimu pesa nyingi sana. Kuagiza nje vipimo vikawa kila kitu chake kiko sawa sawa au same same kama wanavyosema wanaonekana waliosoma kuliko wengine. Maana ukizungumza Kiingereza unaonekana umesoma kuliko watu wengine katika taifa hili la ajabu sana. Tunashukuru dada yule ambaye tulikuwa